Miaka 10 tangu ugatuzi uanze nchini, maseneta na magavana wamekuwa na kikao cha kwanza cha kutathmini hatua zilizopigwa na kutafuta makubaliano ya kuboresha na kuendeleza ugatuzi. Katika kongamano hili, viongozi ambao wamekuwa na vuta ni kuvute baina yao kwa muda walikubaliana kuzika tofauti zao na kushirikiana katika kuimarisha ugatuzi.
We must hold candid conversations on some of the challenges that continue to negatively impact service delivery and find smart solutions to them.
The fact that senators are doing oversight should not become a threat to governors either.
Since we have gone a full circle, it's important that we consult more at leadership.
Miongoni mwa masuala walioyapa kipaumbele ni pamoja na kuhakikisha fedha za kaunti zinatolewa kwa wakati na kuhakikisha kuwepo kwa mbinu zaidi za kujimudu mbali na mgao huo.
There is need for timeliness for migration from the cash basis of accounting to accrual basis to enable preparation of consolidated financial statements.
Swala la mgao wa fedha kuwiana na majukumu yaliyogatuliwa pia liliibuliwa, huku uwajibikaji ukisisitizwa.
The Fourth Senate has been active and diligent in ensuring honorable governors, the governments and county assemblies continue to get all support they needed to deliver on their respective mandates.
Mkutano huu sasa utakuwa ukiandaliwa kila mwaka.
Yeah.
Baada ya mkutano wa leo ambao umetajwa kama wa aina yake baina ya magavana na maseneta, inatarajiwa kwamba uhusiano baina yao utaimarika na kupunguza mikwaruzano ambayo imekuwa ikishuhudiwa tangu ujio wa ugatuzi. Philip Murutu, runinga ya K24 kutoka Naivasha,